Habari, kwa majina naitwa Winnie Case, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed Tanzania, kitengo cha mafunzo. Tukiwa kama wadau wa kilimo tumekuja na utaratibu mpya wa kujifunza kupitia simu za mkononi, na ni simu yoyote, si lazima iwe simu janja, hata simu ndogo unaweza kutumia. Cha kufanya ni kwenda kwenye simu yako na kwenda upande wa message. Unachoenda kuandika, unaandika zao unalotaka kujifunza, na tutakupa namba ambayo itakusaidia kutuma na kuweza kujibiwa. Mpaka sasa tumetengeneza mazao matano. Tuna tikiti maji, tuna tango, kabichi, pilipili hoho pamoja na nyanya. Cha kufanya ni kuandika neno EWS na zao unalotaka kulima, mfano EWS nyanya, EWS tikiti, EWS tango na EWS cabbage kwenda namba 15443, na ukiingia pale yatakuja mafunzo mbalimbali. Utaanza na uandaaji wa shamba, uzalishaji na ukuzaji wa miche bora, matumizi sahihi na salama ya mbolea, lakini pia kinga ya zao dhidi ya magonjwa, kinga ya zao dhidi ya wadudu sumbufu, huduma zingine za zao pamoja na huduma stahiki na wakati na baada ya kuvuna mazao yako. Ukimaliza hapo utapata jaribio fupi la kupima uelewa na mwisho utapata cheti. Baada ya kusoma mazao mbalimbali utakuwa umeamua kuchagua, utapata faida mbalimbali. Utajua mbinu bora za kilimo kuanzia uandaaji wa shamba hadi kwenye kuvuna, lakini pia utapata mavuno yenye afya na itakuwa rahisi wewe kuweza kuhudumia mmea wako kwa sababu utakuwa utaalamu wote unao kiganjani mwako. Kwenye hii system ambayo tunatumia huu mfumo, changamoto iko kwa laini mbili, kuna Airtel pamoja na Halotel, meseji zake zinashindwa kurudi, lakini mitandao mingine yote meseji ukituma inarudi na majibu. Tukiwa kama East West Seed tunapenda kuwakaribisha kwa wingi muweze kutumia mfumo huu, utakurahisishia kufanya shughuli zako na kujua changamoto na kuzalisha kwa tija hata ukiwa nyumbani kwako au shambani kwako, na elimu hii ni bure, hailipiwi chochote. Karibuni sana, tunategemea kuona mafanikio zaidi kwenye sekta ya kilimo.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.